Mwokozi na Bwana wetu, wewe usiyechunguzika, tuwezeshe kila wakati kujiachilia kwa mapenzi yako. Amina. Huu ni ujumbe wa Bwana kupitia Mama Mtumishi Elisha uliochapishwa tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu, dada na familia ya Heartdwellers. Mama Elisha alianza kwa kusema, hakika imekuwa kimbunga kizuri cha matukio sasa katika msimu huu mpya wa maisha ya ndoa. Mara tu tulipowasili Ghana, Mama Clare na Baba Ezekiel walitambua kwamba nilipaswa kukaa Ghana na si kurudi Marekani. Walitambua hilo kuhusu ndugu Juniper pia, ambaye alirudi Sierra Leone. Nilishangaa kidogo kwa sababu nilijua ahadi ya Bwana ambayo alikuwa ametoa kuhusu Derek na mimi, kazi ya jumuiya ya City of God na jinsi ilivyokuwa muhimu kwa mabadiliko kamili kufanyika Marekani. Ingawa tumeoana, kulikuwa na vitu vingi ambavyo mimi na Derek tulikuwa tunatofautiana navyo, hata kuhusiana na shughuli ya jumuiya ya City of God. Hicho kilikuwa kipaumbele changu, lakini hakikuwa chake, na sikuona tu jinsi ingeweza kusonga mbele na kazi kubwa kama hiyo ikiwa hakuwa amejitolea kwa moyo wote kwa maono na misheni. Nilijua kwamba hili lingetokea tu Marekani. Sikujua la kufikiria, lakini kulikuwa na amani ndani yangu kwamba tungerudi kwa sababu nimeona maono na ndoto nyingi sana pamoja nasi Marekani. Kwa hiyo nilimwendea Bwana kuhusu hilo, nikiuliza kama ningerudi wakati fulani Marekani pamoja na Derek kabla hatujaanza misheni ya jumuiya ya City of God, na nikapata ujumbe Roho Mtakatifu ambayo ilinipa amani kuu. Kwa sababu sikuwa na uhakika la kufanya, hatuna pesa za kujenga au kuleta wale walioitwa kwenye misheni hapa. Derek alikuwa na mipango mingi katika biashara ambayo ilikuwa inakuja ambayo haikufanikiana na mpango niliokuwa nao akilini, na nilikuwa nikijitahidi kujiachilia kabisa kwa Bwana na kuomba kuhusu mambo yake badala yake. Basi nikamjia kwa maombi baada ya kupata hizo habari. Hapa mtumishi anamaanisha baada ya kupata ujumbe kuwa watabaki Ghana badala ya kwenda Marekani. Kisha akavuta neno la Rhema likisema, unaona kinachotokea anapoomba? Naombeni nikusaidie kuishinda panta yako nyeusi. Neno la Rhema la pili likasema, Mama mbarikiwa. Basi nikaja mbele za Bwana. Habari za asubuhi Bwana. Yale Mama Clare na wote walitambua. Je, ni mapenzi yako matakatifu? Badala yake mama alijibu, ndiyo mwanangu mpendwa, kwa sasa ndivyo. Usijishughulishe na mapingamizi ambayo Bwana anaruhusu. Yeye ni mwaminifu na kila kitu kitafanyika kama alivyosema. Kwa wakati huu jinyenyekeze kwa utambuzi wao na kubali hali hii kwa sasa mpendwa. Kuna mengi ya kujifunza na kukuandaa kwa wakati huo tulio nao hapa.
Sio wakati kabisa wa kuwa na kikundi kije, lakini kwa wakati mpendwa, kwa wakati. Pia ulitambua vyema kwamba utakuwa unarudi Marekani kwa wakati uliowekwa na Bwana, kwa sababu kuna neema na masomo mengi tunatamani Derek ajifunze pia. Kwa sasa taifa linaning'inia katika mizani na tunahitaji maombi na dhabihu zako zote, wapendwa, zote. Huu sio wakati wa kulegea kwa njia yoyote au kufikiria uko likizo. Badala yake, kinyume chake, kuwa na bidii, kuwa mwaminifu kwa madai ya Bwana na kuwa tayari kupatikana kumtunza mume wako. Yote yanafanya kazi pamoja kwa uzuri kulingana na mipango tuliyonayo akilini, mwanangu mpendwa. Usikawie tena kusali rozari au chaleti ya huruma ya Mungu kila siku. Hiyo ni muhimu zaidi sasa, zaidi ya hapo awali. Maombi yako yanavuta roho nyingi katika sekunde hizi za mwisho katika ufalme, na kujisalimisha kwako yote kwangu kunanipa nafasi na uwezo wa kushughulikia mahitaji yako yote. Tumesikia maombi yako kuhusu mahitaji na yako njiani kwako na Derek kufanya yote ambayo Bwana amekukusudia kufanya katika msimu huu. Kwa sasa, endelea kumtafuta Bwana kila siku. Ataendelea kukuongoza na kukushauri. Hapa hakuna shughuli nyingi kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo, fanya kazi kweli kweli na Roho Mtakatifu kujipanga kwa kuhudumia Derek, Yesu na kwa ajili ya mahitaji ya kundi lako, watu tutakao watuma na watoto hapa. Huu ni mwanzo wa kitu kizuri. Usiogope kelele za adui, dhihaka au hata adui zako. Endelea kuomba. Mafanikio yanakuja kwa familia yako yote. Na ni muhimu kwa ajili ya mafanikio ya familia uendelee kuomba kwa mzigo tuingiapo mwaka wa 2023. Na aliendelea kupata neno la Rhema kwa siku mbili mfululizo. Mafanikio yanakuja, mafanikio yanakuja. Neno la Rhema lingine lilisema, mafanikio yanakuja, zidisha maombi yako kwa ajili ya familia yako. Aliendelea, tunataka utusaidie kuweka mipangilio ya mtandaoni kwa ndugu Juniper na Heartdwellers Sierra Leone, na umalize ulichoanzisha na tovuti ya kituo cha jumuiya ya Children's Hope. Tafadhali kuwa na bidii na mambo haya. Hii itakuwa njia ambayo vikundi vyote viwili vinaweza kutumia kuwasilisha hitaji lao na kupokea msaada unaokuja. Endelea kumwombea Derek na kumtia moyo. Atakubaliana na yote akiwa amejitoa kikamilifu na kuvutiwa wakati ukifika. Wapendwa biharusi wangu, nyakati ambazo mnaelekea nazo zitakuwa giza sana. Usiogope mambo unayosikia au kile ambacho lazima kifanyike. Ukikaa karibu karibu na mwanangu, yeye mwenyewe atakuokoa kutoka kwa sasa kwa saa ya kujaribiwa ambayo itaujia ulimwengu wote. Lakini usiogope. Endelea kuomba na kutoa Kila dhabihu kwa ajili ya wapendwa wako, wale waliopotea na wale ambao hawajajiandaa kwa kifo, na unasonga mbele kwa yote ambayo umekabidhiwa. Fanyeni kazi kungali mchana, wapendwa. Hamna muda wa kulala wala kusinzia au kustarehe. Kuna roho zinazohitaji sana uwepo wa Yesu ndani yako. Songa mbele na usiruhusu upinzani wowote ukuzuie au kukukatisha tamaa. Bado kuna mengi ya kufanya. Ninakuacha sasa mwanangu, mkabidhi Bwana mahangaiko yako yote na mafadhaiko yako yote, na uweke kichwa chako juu ya moyo wangu safi. Yote tutashughulikia. Huo ndio ukawa mwisho wa ujumbe wa mama yetu wa rehema.